Nawafahamu walio ndani ya sikukuu ya harusi ya Musa na Kondoo. Haleluya! Pendwa, tunapoishi uwe unalifikiria na kulitafakari hilo. Usifikirie tu mambo ya Buguruni, unafikiria tu mambo ya Chanika, mambo yaliyoko kule Bagamoyo, mipango yako uliyoipanga. Oh, Kariakoo sijui itakuwaje, oh, kazini pangu itakuwaje. Kuna maisha zaidi ya kazini kwako.
Amina.
Kuna maisha zaidi ya haya tunayoyaishi wapendwa.
Amen.
Oh, haleluya! Na Mwokozi wetu Yesu amekaribia, hatazidi kuchelewa. Biblia inasema mnapoona mashariki ya kati moto unawaka, mjue wakati huo umekaribia. Japokuwa watu wa Kristo wengi wanajiondoa ufahamu. Mnapoona mti unazingirwa, mji wa Yerusalemu unazingirwa, mjue Masihi amekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu katika 40 na mstari ule wa 36 sura ya 24 hapa hapo upande wa pili anasema, walakini habari ya siku ile, nianze mstari wa 34. Amina nawaambia kizazi hiki hakitapita hata yote atakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu anasema hivi. Mstari wa 36 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, wala malaika walio mbinguni, wala Mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa siku yake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa na kuoa na kuolewa, hata siku ile atakayoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hakuna ajuaye. Lakini anasema maneno yangu hayatapita, kizazi hiki hakitapita, na maneno haya yatatimia yote, hakuna litakalodondoka chini. Na yeye ndiye anayesema kwamba mtakapoona Yerusalemu inazingirwa, ndio wakati umekaribia. Na sasa hivi Yerusalemu imezingirwa, na Lebanon imezingirwa, na huku imezingirwa, huku kila mahali wanataka kuiataka, kuivamia Wayahudi wale wamalize. Lakini vita hiyo haitatokea mpaka kanisa linyakuliwe. Na wewe ndio kwanza ibada za katikati huji. Yesu ndio tunangoja unyakuo sasa hivi, ndio kwanza mkesha umeacha. Yesu tunangoja unyakuo sasa hivi, ndio siku za deliverance huji. Tunangoja unyakuo, ndio kizazi, ndio majira haya ya kujinoa, ndio majira haya ya kujiweka tayari, lakini ibada hutaki. Hata tuseme vipi, umeroga ukarogeka kabisa, huwezi ukaja kanisani. Hata ukiuma wewe, naenda kanisani, naenda. Shetani amekuweza, amekuvuta nyuma. Mpendwa, haya ndio majira ambayo anasema neno langu halitaacha lipite. Haleluya! Ndio haya. Amini naongea kizazi hiki hakitapita. Hiki tulicho nacho hakitapita mpaka yote haya yatimie. Gharika ikaja mfalme wa Nuhu ikawakumba wasijue. Usifikiri kuna badiliko kubwa litakalotokea ndio ujue sasa ndio Yesu anarudi. Ni hivi. Nasema kuna amani hapa. Mbona kawaida? Mbona kawaida? Ndipo Yesu atakapochukua kanisa. Ilikuwa hivi hivi hata wakati wa Nuhu, maandiko yanasema. Si kama naona mvua ilikuwa inanyesha hivi, walio huku kila mtu yuko kwake, wakaona haiachi, haikomi, inaendelea. Niliwasikia wapendwa wengi wanakemea kweli. Tunaikemea El Nino, tunaikemea mvua hiyo. Hiyo si Ya tatu sasa inanyesha na bado.